Kinyago, performance umeiona?
Naam. Performance nimeiona, ndo timu yangu ya taifa ambayo mimi kama Kinyago Tabata na cabinet nzima ya hamasa ya Taifa Stars ndo tumekuja kuishangilia Taifa Stars. Sisi ndo wapambanaji wa Taifa Stars kwa sababu ndo Watanzania wenyewe. Tuwezi kuanza kuwabeza wachezaji kwamba hawajapambana wachezaji wetu, na kwa hapa katikati timu ya taifa ikiwa inacheza nyumbani kwa kweli waga hatupati matunda mazuri, lakini mimi napongeza hii pointi moja ambayo tumeipata kuliko tungeruhusu goli moja ingekuwa ni changamoto. Sidhani kama saizi mngempata hata mtu wa kumoji. Saizi wote wangekuwa wameshapeperuka. Kwa hiyo tumebahatika kupata watu wengi wa kuwahoji kwa sababu tumeambulia hiyo pointi moja. Kwa hiyo timu ya taifa ikitoka hapa ndani ikienda nje waga inapambana sana kuliko hapa, kwa sababu Watanzania wengi sisi waga hatupendi cha kwetu. Siku zote waga tunaibeza sana timu yetu ya taifa. Ndio maana hata wachezaji hata kama watapambana, lakini wanajua kabisa baada ya hapo tukitoka hapa nje tu, huko nje ni changamoto, tutazomewa sana kama hivi ulivyoona. Gari yetu ya Taifa Stars imeondoka, mashabiki imeondoka hapa, watu wanaanza kuizomea kwa namna moja au nyingine. Lakini kama mimi na ndugu yangu hapa hatuwezi kuizomea gari yetu au wachezaji, sababu tumeona hili sio lede, huu ni mpira wa miguu. Na siku zote wanasema kwanza upende mpira kwanza kabla ya kuipenda timu. Kwa hiyo tupende mpira, tumeona wachezaji wamejitoa kwa hicho walichojaliwa, kwa sababu tumeangalia ndugu zetu hawa nani viwango vyote walikuwa wanafanana. Ethiopia na Tanzania, angalia Ethiopia wakipambana kweli wanajua kumiliki mpira, mipasi yao iko safi kabisa, lakini wakifika karibu na lango hawana maajabu. Timu yetu ya taifa pia wanapambana hapa na pale, wakifika kwenye lango la mpinzani wanakuwa hawana maajabu. Kwa hiyo
Ila sisi Kinyago, Ethiopia tulimchukulia kama underdog hivi.
sahi kabisa mwenyewe nilikuja
Tutaanza kuchukua alama tatu hapa, tukienda kwa Guinea tuchukue hata alama moja tukae sehemu nzuri.
na basi na sisi kwa ujumla pia tulikuwa tuna mahaba yote na tukajua kabisa leo lazima point tatu muhimu na magoli mengi tulivyokuwa tunakuja hapa, lakini sisi tumekuja kwa mahaba hayo na pia tukaamini kabisa wachezaji wetu watapambana, watachukua point tatu na magoli ya kutosha, tumheshimishe mama yetu, rais wetu wa nchi. Lakini ndivyo sivyo, game plan ya coach wa kwetu na wa mpinzani yote nadhani viwango vimekutana, mbinu zimefanana, kwa hiyo wameshindwa, hayupo mtu ambaye amemwazimu mwenzie. Kwa hiyo yote kwa yote, benchi la ufundi wameliona, wanajua kabisa baada ya hapo tunatoka huko nje tunaenda kuvuna mavuno gani. Lakini mimi kama mimi naamini timu ya taifa ikitoka nje ya nchi waga wanapambana sana, wanacheza kwa mshikamano. Tuendelee kuwa support tu wa Tanzania, tuache kuwabeza. Watu wanaanza kulalamika kwamba hii leo angekuwepo Msuva tungeshinda, au angekuwepo Samatta tungeshinda. Huu ni mpira wa miguu, kwani mara ngapi Msuva anakuwepo, Samatta anakuwepo na timu ya taifa waga tunapoteza. Sasa ajabu sometimes tunafunga kabisa, tunafungwa sisi, tunapoteza game.
Kiupande wako wewe Kinyago, umeona pengo la Msuva na Samatta leo, manake Watanzania wengi wamelia.
Naam.
Angekuwepo Samatta, angekuwepo Msuva, walau tungepata chochote.
Mimi
Manake unaangalia mpira paka kuna ile maamuzi, skills za mchezaji mmoja mmoja kuamua game kama ya leo hii. Kwa Samatta na Msuva angetusaidia leo kupata alama tatu nyumbani.
ya wangetusaidia endapo wao, kwa mfano Msuva hana timu hadi saizi, angekuwa na timu yote anacheza mpira lazima angeitwa. Au bwana Samatta pia naye sijajua rekodi zake zikoje, lakini cabinet ya uongozi wa TFF au uongozi wa benchi la ufundi wamejua kabisa kama Samatta angekuwa anacheza moja kwa moja lazima wangemchukua, au ndugu yangu Simon Msuva angekuwa anacheza lazima angeitwa tu, kwa sababu wale wapo wakongwe kwenye timu ya taifa, wana mbinu moja au mbili. Kwa hiyo lazima wangejua kwamba kuna chochote tungepata, lakini hatuwezi kuanza kulalamika kwa sababu Msuva hatujajua hadi leo kama timu gani kachezea au hadi leo kacheza anacheza wapi. Kwa hiyo kuachwa Msuva, mimi naweza nikapongeza tu uongozi kwa sababu wao ndo wana maamuzi. Sisi kama sisi kazi yetu ni kufanyaje? Kuweka chachu wachezaji wetu wafanye vizuri, lakini mambo ya benchi la ufundi lazima tuachie wao. Ina maana wangekuwa wanacheza hawa lazima wangeitwa. Mimi naamini kabisa wangeitwa na wangetusaidia, lakini sasa kama hawajaonekana kwenye game yoyote au Msuva hajacheza timu yoyote, kwa hiyo anaweza angeweza akaitwa pia, angeishia kukaa tu au asingecheza kabisa au angecheza asingefanya lolote. Kwa hiyo tuwapongeze hapo walipofikia. Hatujapoteza mchezo wote kabisa, japo tumeambulia pointi moja. Tuwaombee dua wachezaji wetu wanakoenda pia wakafanya vizuri, tuendelee kupeperusha bendera yetu.
Hivi kwa kikosi ulichokiona, unadhani kuna haja ya kuongeza wachezaji ili tarehe 10 tupate walau hata alama tatu kujiweka sehemu sahihi?
Naam. Benchi la ufundi nadhani ndo wana maamuzi zaidi. Mimi hapa kama mimi kwa jicho langu nimeona kuna makosa madogo madogo ambayo yametokea ambayo kama kabineti ya uongozi wanaweza wakakaa nao wakawazungumza nao. Kama Faisal, ukiangalia Faisal tuna mchezaji mmoja mzuri, ni hatari. Bwana huyu wa Yanga Mzize, Hatari sana.
Bilioni 1 Wydad.
Mimi nakwambia Mzize ni mchezaji hatari sana. Mimi nawapongeza Yanga wanavyotulelea mchezaji Mzize. Ni mchezaji mmoja hatari sana, atatusaidia sana kwenye Taifa Stars. Amecheza vizuri, bila kusahau Mudathir Yahya yuko vizuri na ana performance nzuri. Ndio maana hata watu na nimeshangaa baadhi ya mashabiki wenzangu wa Simba wameanza kulalamika kwamba kwa nini Taifa Stars wachezaji wa Yanga wameitwa wengi zaidi kuliko sisi. Mimi nashangaa kwa sababu benchi la ufundi ndio wanajua wapi yupi mpambanaji, yupi ambaye yuko low. Ukiangalia kwa hapo kwa hivi karibuni Yanga wamecheza sana, wamefanya vitu vingi sana, ndio maana hata benchi la ufundi la Taifa Stars wamejaribu kuchukua mchezaji moja mbili tatu kule kuweka kwenye timu ya taifa, wanajua kabisa kuna kitu ataongeza. Sisi Simba kipindi cha nyuma tulikuwa tunafanya vizuri sana, ambapo Yanga tuliwagaragaza sana kwenye kila tunavyokutana nao. Ndio maana hadi Simba tukachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Ina maana hata benchi la ufundi tulia walikuwa wanaita wachezaji wengi sana kutoka Simba. Wachezaji karibu 7 wanatoka Simba. Ina maana na sasa sisi tusishangae kama Yanga wanafanya vizuri, benchi la ufundi wameangalia basi ngoja tuchukue wachezaji hawa wanaweza kutusaidia. Kama mimi hapa Mzize naona yuko vizuri zaidi. Bwana huyu Mzanzibari nani?
Mudathir.
Yuko vizuri kabisa, yani sina doubt nao na pia sina doubt na benchi la ufundi. Kwanza napongeza TFF kwa kuwaamini Watanzania wenzetu kwa kuwapa timu. Kwa hiyo naamini kabisa waendelee kuwaachia hivyo hivyo, game hadi game watazidi kufanya vizuri bila shaka kabisa. Mimi kama mimi sina kinyongo na benchi la ufundi, sina kinyongo na viongozi wangu wa serikali au TFF kwa ujumla, sina kinyongo. Naamini timu ya taifa, benchi la ufundi wameona na wanajua kabisa game ijayo watajipanga vizuri na tutafanya vizuri kabisa.
Nafasi yetu unaiona kufuzu kwenda AFCON 2025.
Bila shaka huu ni mpira wa miguu, yeyote atakayecheza vizuri atafanya vizuri, na sisi tunaweza tukicheza vizuri kata zetu tutafanya vizuri na tutafika mbali kabisa, bila shaka kabisa.
Kapumzike Kinyago.
Asante sana, shukrani.